Cycle, michezo kwa uhakika.
Yes bana, dakika 90 za mchezo zimetamatika huku tukishuhudia klabu ya soka ya Azam FC wakiondoshwa kupitia mashindano la kombe la shirikisho barani Afrika kupitia uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam. Sasa hapa nipo na shabiki wa Azam ambaye atakwenda kuzungumzia kwa uchache kwa yale ambayo ameyatazama. Bana, mambo vipi?
Safi safi safi.
Safi kabisa.
Salama kabisa.
Bana, pole kwa mchezo.
Asante sana. Asante.
Unahisi nini sababu ambayo imeisibu klabu ya soka ya Azam FC kupoteza tena katika dimba la nyumbani?
Sababu kwanza ilianza kwa viongozi. Sababu imeanza viongozi wa juu kutokana na usajili waliofanya. Usajili huu ulikuwa ni kurekebisha makosa misimu yote. Azam ina kila kitu nchi hii, sio nchi hii tu, Afrika Mashariki yote. Klabu yenye sifa ya kuitwa klabu ni Azam FC. Ina kila kitu. Tajiri anatoa pesa kila kitu. Kwa hiyo mistake ilianza kuanzia kwa viongozi kutuletea wachezaji ambao sio viongozi, ndio mistake ilianza pale na kuletea wachezaji ambao sio, ambao hata leo unaona kabisa wachezaji hawachezi, hawajitumi. Kocha anatufanyia.
Ni wachezaji wa aina gani ambao unahisi kabisa ni ingizo jipya na hawajitumi kupitia kikosi cha Azam FC?
Wachezaji wote ambao ni ingizo jipya ambao wamesajiliwa wazuri, mimi ninayemuona tu pale ni Faisal peke yake tu. Hao wengine wote wameokotwa tu, sio wametokea wapi.
Okay, sawa. So kuna maneno ambayo yanazungumzwa kupitia mitandao ya kijamii kwamba kocha ameshindwa kuendana na kasi ya klabu ya soka ya Azam FC. Kwa upande wako, kwa leo jinsi ambavyo unatazama, tumeona kocha akifanya mabadiliko kupitia kikosi chake, asilimia kubwa alifanya mabadiliko kwa ukubwa zaidi. Unahisi nini sababu? Ni kocha ama wachezaji?
Yani kama nilivyokuambia wachezaji pia wenyewe hawajitumi, lakini pia hata mfumo wa kocha pia labda wachezaji hawaelewi kwa sababu substitution tulizozifanyika hapa nadhani sio za kiufundi. Sababu sijaona sababu ya kumtoa Kamiko na muingiza sijui nani sijui nani, sababu za kuingiza Kipre Junior dakika ya 90 sijui ya 80 na ngapi, wakati mechi hii ilikuwa tunahitaji goli nyingi. Yaani leo ilikuwa tunahitaji goli nyingi, tuko nyumbani, mashabiki wote tuko hapa. Kwa hiyo ilipaswa ingiza wachezaji wenye kasi kina Kipre Junior, atuingize wachezaji dakika za mwisho. Kwa hiyo hata kiufundi hapa hatuoni kiufundi hapa ilichotokea. Kwa hiyo kuanzia viongozi mpaka benchi la ufundi kote mistake tu zilikuwepo leo.
Okay, sasa kuna
Kwa mashabiki tumetimiza wajibu wetu, tuweza viongozi.
Okay, sasa kuna makosa ya kujirudia kwa upande wa beki wakati pale. Tunazungumzia leo kuna makosa mengi ambayo ameweza kuyafanya. Unazungumziaje kuhusiana na ile combination ya mabeki wa katikati?
Combination ya Manyama na Amoa, kila siku mistake ni zile zile, kuanzia kwenye kombe la ngao ya jamii kule. Kila siku ndo hivyo hivyo, mistake ndo zile zile, bado hawajanania, sijajua mimi sababu nini.
Bana, asante sana.
Siku natuliza hii timu. Hii timu gani bwana? Kila siku sisi tunakuja uwanjani tunafanya kila kitu, lakini vitu wanavyocheza ni ovyo ovyo tu. Huu mpira gani sasa huu?
Bana, asante sana, asante sana. Mambo vipi?
Kwa jina mimi naitwa Toroka Uje.
Bana, niseme pole kwa mchezo.
Asante sana, imeniuma sana sababu mimi natoka mbali sana. Mimi natoka Kinondoni kuja hadi huku Chamazi. Alafu pili lingine, wachezaji wakitoka kwenye timu zao wanacheza vizuri, lakini wakifika Azamu hawachezi vizuri, wanakuwa wamelegea legea tu. Na magoli wewe mwenyewe umeyaona. Watu wameongoza mbili lakini yamerudi kizembezembe tu.
Unahisi makosa yalikuwa upande gani kwa kikosi cha Azam?
Bana, lile kosa ni kocha tu, wala usiende mbali wala nini, ni kocha.
Kwamba kocha kafanya kitu gani? Kwa sababu wachezaji wamescore magoli mawili lakini wameshindwa kuzuia yakarudisha.
Wale wachezaji wangekuwa wako serious, hawajitumi kwanza na maana wana relax. Mbona huko wanakotoka kwenye Simba na Yanga mbona wanacheza vizuri, lakini wakifika Azamu dharau nyingi nini, na maana yule hawajamheshimu kocha.
Ni mchezaji gani ambaye unaona kabisa leo ni ingizo jipya kupitia kikosi cha Azam na amezingua, hajacheza kama ambavyo wengi wanamzoea?
Pale michezaji yote imezingua tu, maana hatujapata matokeo, na maana wangecheza vizuri sisi tungepata matokeo.
Lakini imeonekana goli la Bairi imetokana na uzembe wa mabeki wa katikati wa klabu ya soka ya Azam, lakini pia ni uzembe ambao unajirudia kupitia kikosi cha Azam kupitia upande wa beki wa kati.
Hiyo kweli, yale uzembe ule unajirudia mara kule nani Ethiopia ilitokea hivyo hivyo tena 2-1, kuja hapa tena 2-1, na matuta siku zote hayana mwenyewe. Unaona imetokea kweli, wale wapigaji huwezi kuwalaumu, lakini wachezaji hawajitumi. Alafu lingine kocha, ahadi ilikuwa sio hiyo kufika kwenye matuta wala raundi ya kwanza, ilikuwa kufika kwenye fainali. Kwa hapo kinachofuata na maana aondoke tu.
Kuna wakati Akamiko alikuwa amelitawala vizuri dimba la kati, lakini kocha akaja kumtoa kumuingiza Bangala.
Baada ya kuingia Bangala ni kama vile Bairi waliweza kutawala vizuri uwanja dimba la kati. Unahisi ni sababu zipi ambazo zilipelekea kocha kumtoa Kamiko na kumuingiza Bangala?
Ye kwa akili yake aliona kama labda kachoka, lakini Akamiko mimi nilimuona bado yuko sawa. Unaona? Alafu lingine kwa upande wa Akamiko, ile mimi naona yale ni mwanzo mwisho dakika 90 asitoke. Unaona kilichotokea? Na kweli alivyotoka tu wale wakaanza kupanda juu. Unaona? Kwa hiyo hizi timu hizi yani kwa kweli wanatuumiza sisi mashabiki. Kocha aondoke tu, alafu ili tu akija mwingine ndo atajua kwamba timu imekuwa kubwa, kocha ni mdogo.
Okay, sawa, lakini pia kuna Okay, sawa, lakini pia kuna wakati Iddi Nado alikuwa akichukua mpira akiucontrol vizuri, lakini maamuzi yake ni kama vile kuwaridhisha watu wengi kupitia mchezo wa leo. Umemtazama vipi Iddi Nado kupitia mechi ya leo?
Iddi Nado kwa kweli bwana, mimi siwezi nikamwongelea baya. Iddi Nado kacheza vizuri, ile ni bahati tu. Kapiga gonge nani, bomba imerudi. Yani katika uchezaji wote ambao wamezingua kwa upande wa mabeki ni kosa, wanavyokuambia hivi, unavyofanya kosa mwenzako anasawazisha. Kwa hiyo ndo kilichotokea kama hivyo. Ila lingine kwa upande la viongozi hawa waache tu, na jamaa anatumia hela nyingi sana, si haiwaumi, michezaji mizito haijitumi. Ila akija kocha mwingine mwenye mkali, yani awe mkali, wale wanabadilika wale.
Bana, moja kati ya kikosi ambacho kwenye usajili kimetumia pesa ndefu sana katika usajili ni Azam FC, na mashabiki walitabiri kwamba ni moja kati ya timu ambayo italeta upinzani mkubwa kupitia mashindano ya kimataifa, lakini mambo ni kama tofauti hivi yanatokea hapa. Sababu ni ipi ambayo ni muunganiko, kocha ama wachezaji?
Kwa kweli kocha mpaka dakika hii yeye alikuwa hajapata first 11. Kwa hiyo maana pale alikuwa anabahatisha bahatisha tu. Ndio maana hata ile fainali ya Yanga alimweka yule kipa namba 3. Yule kipa namba 3 yule Foba hamna kitu chochote mle. Unaona? Unamwacha yule kipa namba 1. Na kipa namba 1 ule ni uzembe uzembe wake tu, lakini sio kwamba kipa mbaya. Unaona? Kwa hiyo kilichotokea ndo kama hivyo. Sisi tushalizika basi.
Bana, asante kwa muda wako.
Asante sana.
Mambo vipi?
Safi kwema.
Bana,
mimi naitwa Lukmani Mashairi.
Lukman Wewe ni mzee wa mashairi.
Mashairi. Bwana, tumesikitika sana ila haya ndo matokeo. Tutajipanga vyema sana kwa michezo ifuatayo. Timu yetu bado ipo vyema sana, leo ilikuwa bahati yao. Hakuna kukata tamaa, daima kusonga mbele. Ila blaza nakwambiaje? Azamu ingawa tumefungwa, lakini ukikutana na Azamu yani kazi unayo. Pila iliza tamtam, sisi mwendo wa mabao. Azamu hii ni la sema ndio hivyo tu, leo bahati ilikuwa.
Azamu hii hatari sana.
Azamu hii.
Lakini mbona mashabiki wenzako wanasema kwamba ni timu ambayo haileti upinzani kupitia mashindano mbalimbali na wengi wakistiki kwa mechi ya leo. Wewe unasema kwamba ni Azamu hatari, lakini wenzako wanasema kwamba ni timu ambayo haina upinzani, haileti upinzani wowote kupitia ligi.
Hamna kuleta upinzani. Sasa hivi Azamu kusema kweli, ukiangalia usajili tumesajili vizuri, ina wachezaji wazuri. Kwa hiyo bado vitu vichache tu, kuna muunganiko fulani tu ukipatikana, timu itakuwa bora sana. Leo
Unahisi leo wamefeli wapi Azamu?
Leo mimi nahisi sana sana inaweza ikawa ni kwenye penalti hazina mwenyewe. Ya penalti hazina mwenyewe sana sana kwenye ufundi tu labda. Ndio hivyo ndio alichotuzidi, lakini kwenye penalti hazina mwenyewe. Tumecheza vizuri kuliko wao, basi tu bahati haikuwa kweli.
Okay, sawa, tufunge tena na shairi jingine kupitia Didas TV.
Shairi lingine pale sebo, huo mziki wa moto, wanakabadi kivuli hicho hawa jamani kiboko. Azamu hii ni raha tuna enjoy jamani.
Bana, asante sana.
Asante, asante sana.
Tupo na mdau wa soka hapa ambaye atakwenda kuangazia kwa kina kuhusiana na dakika 90. Tamu chungu kwa upande wa Azam na mashabiki ambao wamejitokeza kwa wingi kabisa. Bana, mambo vipi?
Safi.
Leo mashabiki wengi wamejitokeza wakiwa na fikra kwamba Azam FC wanakwenda kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania kupitia mashindano ya kombe la shirikisho. Lakini mambo yamekuwa tofauti.
Unahisi dakika 90 zilikuwa ni dakika za aina gani?
Ya tuseme nimshukuru kwanza Mungu kwa mchezo uliochezeka, ulikuwa ni mchezo mzuri. Ya oh, ni mchezo mzuri. Ya pia tuseme ni wachezaji tu ni walikuwa wamecheza kipindi cha pili, walivyoingia walikuwa wanacheza overconfidence. Baada ya kuruhusu ile goli moja wakawa wamecheza overconfidence. Na kuna makosa madogo madogo pia alikuwa ametokea kumchezesha zaidi namba 6, na ukaangalia na Akaminko ikawa inabidi anakuja kuyafanya majukumu ya namba 6. Umeona? Ndio maana Akaminko kama amepata kadi. Kwa Akaminko position alikuwa anacheza sio kupata kadi, namba 6. Alikuwa anakuja kukava matatizo ya huyu namba 6 anayotokea ya zaidi. Umeona? Na zaidi sio mtu wa kucheza namba 6 yule. Sio mtu yule.
Okay, sasa umemzungumzia Akaminko. Ni moja kati ya mchezaji ambaye alikuwa na wakati mzuri kupitia mechi ya leo, lakini alikuja kutolewa na kocha na mashabiki wengi wanalaumu kuhusiana na mabadilisho, kumtoa Akaminko kumuingiza Bangala, na ni kipindi ambacho baada ya Bangala kuingia ni kama vile wapinzani walisanuka eneo la katikati na kutawala mpira. Unahisi ni kwa nini mwalimu aliamua kufanya mabadiliko yale?
Aliangalia kwa sababu wale walikuwa wanamuingia, wanataka kuwaingiza Azam katika mfumo wao. Na kipindi cha kwanza dakika 19 kuendelea hadi dakika 45 zile Azam alikuwa shaka kwenye mfumo wa nani, Baradani sio hawa. Alikuwa shaingia kwenye mfumo wake. Na ukishaingia kwenye mfumo wa mtu siku zote atakufanya ucheze anavyotaka yeye. Ndio maana Azam zile dakika za kipindi cha kwanza zile wakawa wamechezewa mpira mwingi sana. Kwa sababu gani? Walikuwa shaingia kwenye mfumo wake wa wale jamaa. Kipindi cha kwanza dakika ya mwanzo zile 15 zile zilipatikana goli lingine la kwanza ile, dakika 18 kapatikana goli la pili. Azam kuna kitu alikuwa amekionyesha. Hasa wale walivyoona, walivyokuja kufocus wakapanda mbele wakapata ile goli moja, wakaanza kucheza ule mchezo. Wanapiga pasi hivi, wanapiga pasi hivi. Na wale walikuwa wameshaweka backline yao ya mabeki wale walikuwa ni warefu. Kwa hiyo ile mipira juu hivi ukiangalia mtu anakuja kupiga kichwa, muda mwingine anakuwa anasogea Akaminko, anakuja kusogea Faisal. Faisal anaruka ndio anasogea, lakini yule alikuwa ni kashapanda juu, ni mrefu. Unajua hata siku zote mtu mwenye kimo siku zote akaona kupata, alikuwa anataka kuruka, lazima atakupita kuna stage fulani. Labda uko vizuri. Umeona? La ndo kama ilichotokea vile. Wao walikuwa wanapiga ile mipira mirefu Azam, na wale walioforce Azam watumie ile mipira mirefu kwa sababu gani? Wao wanawawini. Wakipiga ile mipira mirefu, wale walikuwa hawahamishi. Ndio maana wakawa wanaona wanachukua wanapiga hivyo, wanapiga 1 2 3 hivyo. Tuseme Azam tu waliingia kwenye mfumo kipindi cha kwanza.
Okay, usajili ambao ulizungumza sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia ni usajili wa gharama, namzungumzia Faisali. Lakini ukizungumza kwa upande wa Azam wanadai kwamba Faisali wamemsajili kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, lakini kuleta ushindani kupitia kikosi cha Azam. Leo umemtazama, lakini umemtazama vizuri kabisa Faisali. Performance yake inaakizi kwa ile gharama ambayo Azam FC wameweza kuitoa.
Tuseme performance alionyesha ni nzuri kidogo, sema tu ni masuala madogo madogo tu ambayo ya kiuchezaji. Unajua kuna sometimes kuna muda mchezo unakubali, kuna muda umkataa. Bajama leo kuna muda mchezo ulikuwa unaweza kumkataa, watu wakalalamika mtoe Bajama, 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 lakini so far ni alikuwa confidence inaanza kupungua. Ukiwaza wewe ndio uko nyumbani, alafu mashabiki kama wale wanategemea wape kitu, umeona? Wewe je kuona mtu anakosa goli, kipa yupo, goli ili hapa ni kitendo cha kufanya hivi mpira, anatoa mpira kwa sababu gani? Confidence, hofu inakuwa imeshaondoka.
Okay, pattern ya namba 5 na namba 4 kwa upande wa Azam ni kama vile kumekuwa maelewano hafifu sana, na tumeona makosa mengi yakijitokeza na mengi yakiwagharimu. Hata mechi ya leo tumeona goli ambalo limefungwa ni uzembe ambao umetokea pale kwenye namba 5 na 4. Nini sababu ambayo ipo pale?
Tuseme ni ndio nilikuwa nasema kitu fulani. Wale walikuwa ashaona bwana, mimi narudi hivi nyuma, huyu hapa anauza hapa kukaba. Umeona? Kipa mwenyewe alikuwa ashaona huyu hapa mchezaji anaenda kuzuia mpira, lakini hakusema atoke kwa haraka. Ndio maana akatoka polepole kwa sababu ashajua huyu atawini mpira, lakini mahesabu yake yalikuwa madogo. Yule mchezaji akawa ameshacheza na mahesabu ya wale wachezaji wawili walikuwa wanakaba ule mpira. Umeona? Na wale wachezaji walikuwa wamekaa hivi, sio kama walikuwa wamegeuka, walikuwa wamekaa hivi. Hajageuka kafanya mpira hivi, umepita. Yule akawa ametoka hivi kamzunguka mtu kaja kafunga goli.
Okay, sasa tumalize. Unahisi Azam walikopo wadhaifu sehemu gani?
Azam walikuwepo dhaifu, tuseme hawa Azam hawakuwa dhaifu kivile, ila ni overconfidence ndio imewafanya kutokea hicho. Na ukiangalia kwenye masuala ya penalti hamna ufundi. Umeona? Hamna ufundi kwenye penalti siku zote.
Bana, asante kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Bana, dakika 90 za mchezo zimetamatika kupitia dimba la Azam Complex na tukishuhudia klabu ya soka ya Azam kuaga rasmi kabisa Kupitia mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Umepata mengi kutoka kwa wadau wa soka ambao wamezungumza kwa kina kwa yale ambayo ameyatazama leo. Kitu kipi ambacho kimepelekea Azam FC kupoteza mchezo huu hapa ama kuondoshwa kwa changamoto ya mikwaju ya penalty? Mengi yamezungumzwa, lakini mengi yataendelea kuzungumzwa kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele. Jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunakuletea matukio yote ya kimichezo kupitia Didas TV ili uweze kuenjoy, lakini pia kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea kupitia maeneo mbalimbali. Niseme tu hatuna la ziada.
Sports Cycle, michezo kwa uhakika.